Tu.
Hebu mpe. Qur'ani inatuambia kupitia mtume wetu ya kwamba ufunuo aliyopewa ni ya kwamba Mungu wetu sisi wote Wakristo kwa Waislamu ni Mungu ngapi?
Ni Mungu mmoja.
Wewe unakubali hiyo kabisa?
Eh, kabisa.
Endelea, sikia swali Mungu anakuuliza. Mimi leo sitaki nikuulize swali, nimekuacha na Mungu aliyekuumba akuulize swali. Ehe.
Inamalizia kwa kusema mumesilimu.
Je, umeruka?
Ehe.
Hiyo ndio swali.
Inasema je,
Mungu anakuuliza je?
mumesilimu?
Haya, mpe. Mungu anakuuliza kama unajua Mungu ni mmoja, je, umekuwa Muislamu? Hebu jibu si Mungu.
Lakini wacha mimi kujibu. Kwa ile kitu mimi najua Mungu ni mmoja.
Kweli, na ndo amekwambia mwenyewe.
Lakini sasa unajua mimi sijui ile mahali hiyo nini imeandikwa, lakini naweza tu kuwekea kidogo tu.
Inasemaje?
Yesu amesema yeye ndiyo njia ya kumfikia Mungu.
14:6 Yohana. Nakusaidia na aya wala usikate shida hapo. 14:6 Yohana, msomee aya yake aisikilize vizuri.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ila mpe. Si ndio hiyo Bwana Mutisia?
Ndio hiyo sasa.
Hiyo iko sawa kabisa. Yesu ni njia ya kufika kwa Mungu, sio super highway ya Garissa. Maana yake ukifuata mafundisho yake anakupea njia ya kufika kwa nani? Na njia aliyofundisha Yesu unajua
Najua.
ipi?
Kuna ile Ten Commandments ndio unafaa kufuata.
Yesu hakufundisha Ten Commandments. Yesu alifundisha hiyo Ten Commandments ni ya Torati ambaye ni Musa alikuja nayo.
Lakini ndio njia moja kati ya zile Yesu alifundisha ndio tufuate kufikia Mungu.
Aha. Wewe unamfuata Yesu kabisa?
Mimi siwezi sema 100% naweza namfuata Yesu kwa sababu nakosea.
Unakubali maneno ya Yesu?
Yeah?
Unaweza kubali maneno ya Yesu? Yesu akisema kitu utakubaliana naye kwamba hii ni kweli?
Kabisa.
Ama Yesu akisema kitu unampinga, unasema hakuna hiyo.
Yesu alitumwa huku ndio atuokoe na tuokoe tunamfuata.
Aha. 11:29 Mathayo. Nataka nikupatie andiko tatu uende nayo nyumbani ufikirie mpaka kesho uweze kurudi ukiwa Muislamu. 21, 11:29.
11:29 kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
Naisoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Inasema, jitieni nira yangu,
Safi. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Tena mpe. Kumbe sisi, mimi na wewe, tunatakiwa tujifundishe kwa Bwana Yesu. Ukiona kitu Yesu amefanya, mimi na wewe tunatakiwa tufanye, si ni kweli?
Ndio.
Angalia kitu ya kwanza Yesu alifanya, 3:14 Luka.
3:14 kitabu ni cha Luka.
Ndiyo.
Inasema
Ehe.
askari nao
3:10 na ngapi?
3:14 mwenyewe.
Nenda 11 safari zamani.
11 sawa. Akawajibu akiwaambia,
Yesu anatujibu, anatuambia Bwana Mutisia,
mwenye kanzu
mwenye kanzu mbili
mbili na ampe asiye na kanzu.
asiye na nini mpe. Yesu anatuambia tujifundishe kwake, si ni kweli?
Ndio.
Mafundisho ya kwanza ya Yesu anatuambia nikiwa na kanzu ngapi nimpatie mtu ambaye hana nini.
Mbili. Hana moja.
Wewe uko na kanzu?
Haina maana hiyo. Unajua Yesu alikuwa anapeana tuache tuseme alikuwa anapeana mfano kupitia mambo mingi. Alikuwa na maybe alikuwa anamaanisha kama mtu mwenzie hana chakula maybe umwazime kama hana kama hiyo.
Okay. Kwa hivyo Yesu duniani alikuwa hajui chakula inaitwaje? Yesu si alitengeneza mkate kwa watu 5,000 wakakula?
Ndio.
Si alitengeneza samaki watu wakakula?
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa anajua kuna chakula.
Kabisa.
Alitengeneza maji ikawa juisi, ikawa pombe.
Hapana. Ndio.
Kwa hivyo anajua kuna pombe na anajua kuna maji.
Ndio.
Kuna samaki, kuna mkate. Si anajua chakula iko?
Anajua.
Na vile vile alikuwa anawaambia watu yeye hana pa kulaza kichwa chake, sawa? Kwa hivyo anajua kuna nyumba.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu anajua kila kitu.
Anajua.
Anajua kuna kanzu.
Anajua.
Kwa hivyo anasema ukiwa na kanzu mbili umpatie ambaye hana nini?
Alafu hapo naweza kuachia kwa kusema hivi.
Ehe.
Unajua Yesu alikuwa Myahudi. So alikuwa zile mavazi alikuwa anavaa zilikuwa kanzu na ile kitambara ile.
Oh, kwa hivyo Yesu mavazi yake yalikuwa kanzu.
Alikuwa kanzu haswa.
Na akatuambia kama niko na mbili nimpatie yule ambaye hana nini?
Hana kitu.
Wewe uko na kanzu?
Mimi sina.
Nikupatie moja. Kwa mafundisho ya Yesu ni Biblia. Nikupe moja tu. Usikuwe Muislamu. Sawa?
Ndio.
Nikupe kanzu moja nyeupe. Sawa eh?
Wacha nikujibu.
Ngoja kabla hujanijibu, Bwana Mutisia. Muogope Mungu, usiogope watu. Sawa eh?
Sawa.
Usione kwamba kuna washirika wako hapa ukaogopa. Wewe ongea Mungu ukweli ambaye Mungu amekuonyesha, sawa?
Okay.
Mfano wewe hujasilimu, usiwe Muislamu, ukakubali haya mafundisho ya Yesu, ukachukua kanzu ukavaa, na ukachukua kofia nzuri kama hii yangu pengine ukavaa, ukaenda kanisani siku ya Jumapili, kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa kwa, umeingia. Washirika wenzako watasema mchungaji leo amekuwa nani? Sema tu kwa mic. Wale watu ambao hawajui wakikuona tu Jumapili umeingia na kanzu yako safi, watasema mchungaji wetu leo amekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Si eti anataka uwe.
Hii ni mafundisho. Haya, tunaenda kwa ya pili. Tunaenda kwa ya pili, sawa eh? Haya, twende 53. 15:53, kitabu cha Mathayo. 13:53, 13:53.
13:53.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Tunaenda kwenye mafundisho ya pili. Ya kwanza tumemaliza. Yesu anataka watu wakuone kwamba unakaa kama Waislamu. Kitu ya pili, Yesu ukikaa kama Muislamu ushavaa kanzu, Yesu anataka uende wapi? Sikiliza. Twende vitu.
Inasema ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo,
Ndiyo. Yesu alipomaliza mifano yake kuwaelezea watu, Safi.
alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake,
Na alipofika nchi yake, Kawapi?
akawafundisha watu. Akawafundisha watu.
Wapi?
Akawafundisha watu katika sinagogi lao.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu alipomaliza yale mifano, alirudi nchi yake, akawa anaendeleza mafundisho yake, lakini akawa anafundisha watu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Unajua sinagogi ni nini? Wewe ni mchungaji, usijiaibishe, sema ukweli.
Mimi si mchungaji lakini
Mimi najua wewe mchungaji. Sinagogi ni nini? Hapa sisi huwezi kutudanganya. Tunaangalia mtu, tunaangalia majibu akitoa mbili. Hey, baba, hebu tukue, hii ni kama nyumba, tuonyeshe nidhamu kidogo. Usiingie kwa nyumba ukajiwekea chai. Ngojea upewe, unagonga mlango, unakaribishwa, unapewa maiki. Usiende tu ukachukua chakula ya mtu. Inaweza kuwa ni ya mtoto na imewekwa dawa ya kulala. Ehe. Rafiki yangu, Sinagogi ni nini?
Msikiti. Msikiti.
Kumbe Yesu akitoka kupatiana mifano huko nje, akikuja kufundisha watu, anawafundisha ndani ya wapi?
Ya msikiti.
Kumbe elimu ya Yesu ukitaka kupata uende wapi?
Kwa msikiti.
Wewe unataka elimu ya Yesu?
Naitaka.
Kwa hivyo tuende wapi?
Kwa msikiti.
Tukiwa tumevaa nini? Waislamu, takbir! Mimi sikulazimishi, nakupea mafundisho tu. Sawa eh? Hebu mpatie bwana mwingine ambaye amekuja naye tuongee naye kidogo.
Haya, sawa.
Huyu ambaye amekuja, si wewe ndio ulimtangulia? Tunaenda alhaqu liman sabaq. Habari babangu?
Salama.
Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mimi niko na majina mbili tofauti. Kwa hivyo
Nipe moja ambayo unataka nikuite.
Usijali.
Nipe ambayo unataka nikujue nayo.
Ya kwanza inaitwa Hamed.
Hamed.
Yeah.
Ehe, ya pili?
Ya pili inaitwa Petro.
Petro. Jina zote mbili mbona sio nzuri?
Ni nzuri kwangu.
Ya kwanza inaitwa Hamed. Hamed imetengenezwa na jina mbili. Ha na Med. Ha ni mwanamke, Med sijui ni China ama ni Med ni wapi?
Najua baadaye. Wacha turudi kwa mada.
Maana ya sinagoge ilikuwa tabu ya ndugu yangu.
Okay, twende.
Kwanza maana ya sinagoge ni msikiti wa kina nani?
Ndio. Wa Wayahudi.
Wayahudi walikuwa kina nani?
Wayahudi walikuwa ni watu wanaishi huko Uyahudini.
Walikuwa Wakristo.
Nani alikwambia Wayahudi walikuwa Wakristo?
Tanganya wengine.
Andiko moja, Wayahudi walikuwa Wakristo.
Tanganya wengine.
Andiko tu, mimi sikudanganyi. Andiko.
Pale hiyo mahali ya msikiti maana yake utaona.
Andika, nipatie andiko moja.
Wacha mambo ya maandiko.
Bwana Hamed.
Nimekwambia msikiti ni Wayahudi, Wayahudi ni Wakristo.
babangu Nisikilize babangu.
Haya, ya pili.
Nisikilize kwanza.
Ngoja, ya pili.
Ngoja kwanza. Sijaelewa ya kwanza, unataka kunipeleka mbio. Nataka
Ngoja, ya pili naye turudi kwa kanzu.
Aha.
Kanzu ni mavazi rasmi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ambao ukivaa uko na heshima yako.
Ndio.
Na hivyo ni kumaanisha sio ati inavaliwa sababu ya Waislamu ama Wakristo.
Ndio.
Yaani inavaliwa kwa heshima ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Pili, Isa alikuwa anavaa kanzu.
Aha.
Alivaa hii kofia.
Isa wakati huo alikuwa hajui kutengeneza kofia, lakini alikuwa na kilemba. Alikuwa na kilemba kama hiyo.
Mbona wao wavai kilemba?
Kwa sababu
na Yesu amesema tupate funzo kutoka kwake.
Ngoja. Yesu ametufundisha ya kwamba, sikiliza, Ngoja kabla hujamaliza.
Ngoja nimalize.
Tulia kwanza, umeongea sana hata wewe tulia. Umeongea sana mzee, tulia.
Endelea.
Mimi nimesoma andiko, Yesu anasema aliye na kanzu mbili ampatie asiye na kanzu. Sijaona kilemba, sijaona kofia. Mimi sijamwambia huyu avae kilemba wala kofia, nimemwambia kanzu. Ya pili, Yesu mafundisho yake yanapatikana katika sinagogi ambayo ni msikiti. Kitu ambacho umenishangaza, umeniambia Wayahudi ni Wakristo. Nikakuomba aya moja, Wayahudi ni Wakristo. Moja tu.
Moja tu.
Kwamba Wayahudi ni Wakristo.
Sawa. Hiyo itakujibu kesho. Wacha niende.
Takbir! Asante, kesho nangojea majibu.
Wacha niende nijipange kidogo nikuje.
Haya, asante sana.
Sawa. Haya, ya pili, maana ya kanzu kupeana moja sio kwamba ati alikuwa Muislamu.
Ndio.
Kwa hivyo
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baashan shidaalka waa ka dhamaaday. Aduu shidaalka goona ceeb waay. Mar kasta waa idiin sheegaa moogtahay. Inkastoo dhalinyara meesha joogto. Ya, waxaan rabaa insha Allahu baashan shidaal aan u doonno, Allah idin barakeeyo. Kow, waxaan rabaa 20 ruux oo 200 leh. Hayla yaabina. Hayla yaabina. Nin walba moogta wax baa la siiyey moogta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Yaa bilaabi insha Allahu. Yaa bilaabi, Ilaahay barakeeya. Baasha fiid farnaqla waay, hadday dhadhanto waa noo dhammaatay insha Allahu. Ninkaa maxaan rabnaa maartay tawxiidka in loo qabto sidii wiilkii maalinka oo kale. Ninkii u qabta mogti sheekhan buu ahaa, Maxamed buu ahaa. 200 yaa bilaabi. Haye. Haye, shidaalkaa la raba, shidaalka. Haye. Haye, 100 shilin bas. Haye, 100 shilin marka. Bas baa 100 baan ka dhigay insha Allahu. Ilaahay ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Wadaadka u dhiiba. Haye. 100 kale aawe, 200 aawe. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo, cafi caafimaad. Sheekhi hoo, Ilaahu dembigaada la dhaafo. Ilaahu kii waalidkaa la dhaafo. Cafi caafimaad Allah ku siiyo. Cimri dheer iyo cibaado saalix Allah idin siiyo. Awlaadda Allah idin barakeeyo. Cimriga Allah idin barakeeyo. Ilaahay u barakeeyo Rabbi oo shika babaa. Kheer lah yaa kale yaa u ducaynaa oo kale Ilaahay barakeeyo. Dhalinyaroy insha Allahu Allah idin barakeeyo. Kheer lah yaa kale 100 shilin waay ama waa 200. Haye yaa kale yaa u ducaynaa oo kale Ilaahay barakeeya. Kheer Allah idin siiyo. Allah idin cafiyo. Allah idin cafiyo. Oo sheekh shika. Haye liibaan adoorto aakharab Allah idin siiyo. Ilaahu idin barakeeyo. Ilaahu wiilkan ka qaad. Jaanku. Haye yaa kale insha Allahu maasha Allah baatiya mudee. Yaa kale, yaa kale insha Allahu kheer Allah idin siiyo. Shaqadiis chukua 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 chukua. Allah idin barakeeyo insha Allahu. Sadaqada waasac Allah idin kadigo. Ilaahu barakeeyo Rabbiyow. Ilaahu barakeeyo. Ilaahu cafi, Ilaahu caafi. Allah idin barakeeyo. Yaa kale yaa u ducaynaa insha Allahu. Shaqadiis pesa ni ngapi?
Xisaabu Ilaah ku barakeeyo Rabbiyow. Gabar yar baa lacag keentay, dembigaada Allaha dhaafo, kii waalidka Allaha dhaafo, cafi caafimaad Allaha ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allaha ku siiyo. Gabar yar baa tahay, Ilaah waa kula qabinin, maa markaad Allaha ku gaarsiiyo. Yaa kale, yaa kale u ducaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkii Allah idin barakeeyo. Gacanta kore, gacanta kore maartaayay, taasaa maarta la amaanay. Allah idin barakeeyo. Intan yar wax weyn bay tari, shidaal bay maartaayay yaa lagu soo gadi. Yaa kale u ducaynaa, yaan u ducaynaa oo kale insha Allahu. Yaa u ducaynaa. Khayr Allah idin siiyo, sadaqada waasac Allah idinka dhigo, Ilaahu idin cafi, Ilaahu idin caafi insha Allahu. Hay kaa dhigay 100 shilin ama 200 kaa dhigay, waa sadaqa jaariye ee waay insha Allahu. Khayr Allah idin siiyo, sadaqada waasac u dhibaabo, khayr Allah ku siiyo, Allah ku cafiyo, Allah idin caafiyo. Sadaqada waasac maasha Allah, weligeed baa ta Ilaahu kula qabinin, Ilaahu ma markaada ku gaarsiiyey cafi caafimaad. Yaa kale u ducaynaa insha Allahu. Amefika 100, amefika 2,000, 1,800, 200 kusoo dara, 200 yaa ku dara insha Allahu. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, dembigaada Allah dhaafo, kii waalidka Allah dhaafo, cafi caafimaad Allah ku siiyo, cimri dheer iyo cibaado saalax insha Allahu. Ilaahay idinkii liibaana, khayr Allah idin siiyo, sadaqada Ilaahay waasac uga dhig. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Yaa kale u ducaynaa insha Allahu. Haye, labada boqol malan 200 mepata bado utapata insha Allahu. Haye, insha Allah.
Aya, shukran baba yetu, mashallah. Aya, ako wapi mzee huyo pasta wetu wa huku? Hamed amekimbia?
Amesema kesho uko na wewe.
Aya, hakuna shida. Aya, mpatie mwingine hajaongea hata dakika moja nimsikie. Wewe ni Muislamu? Habari yako?
Nzuri, mzuri.
Wanakuita nani?
Wananiita Eric.
Eric. Karibu sana kwenye mkutano wa Kiislamu. Eric, unataka kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni bure.
Sijajisikia.
Haujajisikia kuwa Muislamu?
Eh.
Uko na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Mengi. Hapana.
Hauna swali yoyote? Unaenda kanisani?
Mimi?
Eh.
Naenda kanisa.
Kila Jumapili?
Kila Jumapili.
Unaenda kufanya nini?
Mimi naenda kumwabudu Mungu.
Nani alikwambia Mungu anaabudiwa kanisani?
Wewe nani alikwambia ni Mungu anaabudiwa msikiti?
Mwenyezi Mungu ameniambia 24:36 Qur'an.
Sinagogi.
Qur'an. Misikiti kabisa, sio sinagogi. Misikiti yenyewe sasa. 24:36, sikiliza hiyo.
24:36 Alkarimu inasema, waonekane kwa kusali,
tuonekane tukiswali mara tano,
nyakati tano, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Ameamrisha.
ameamrisha zitukuzwe.
Hii ni amri ya Mungu, tuende katika hiyo nyumba.
Na humo, litajwe jina lake, yaani, yaani Misikiti.
na humo tunamtaja Mwenyezi Mungu humo, yaani, wapi? Mpe. Hiyo ni amri tumepewa. Nani alikwambia uende kanisani?
Nani aliniambia? Hakuna mtu aliniambia niende.
Ulijipata tu unaenda?
Hakuna mtu.
Hata Yesu hajawahi kuambia watu endeni kanisani.
Hakuna. Wewe uliambiwa na nani uende msikiti?
Sio, nimekupea, Mungu ameniambia niende.
Sasa mimi sijaambiwa na mtu, nimeambiwa na Yesu Kristo.
Wapi Yesu alikwambia enda kanisani? Hata mimi naenda leo, nikipata andiko Yesu anasema endeni kanisani, hata mimi naenda.
Maandiko huwa inasema.
Inasemaje? Mimi nitakupea kama inasema. Inasemaje?
Si ndio mnasoma then.
Yesu hajawahi kuona kanisa, wala hajawahi kuchungulia kanisa, wala hakuwa na mpango na kanisa, wala hajui kanisa ni kitu gani. Yesu alikuwa na nyumba yake ya kuabudu. Kanisani kuna meza na viti?
Kanisani iko.
Kunazo, si ndio?
Iko, iko.
Sikiliza Yesu alisemaje, 21:12 Mathayo. Hizo vitu Yesu alikataa, nyinyi mkarudisha ndani ya kanisa. Yesu alikataa, ukienda msikitini hakuna meza wala kiti, iko wazi kama hall. Twende vitu.
21:12, kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Naam. Safi.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndiyo.
Akazipindua meza.
Yesu akawa anazipindua zile meza
za wabadili Na viti vyao
Na hata viti zote Yesu akazirusha.
waliokuwa wakiuza njiwa.
Ndiyo, akawaambia,
Akawaambia, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
imeandikwa, nyumba ya sala. Mpe. Kumbe Yesu alipoona zile maviti na nini ziko pale kwenye nyumba ya ibada, alizitoa nje, akasema nyumba hii itakuwa ni nyumba ya saa.
Nje. Na umejua maana ya kuondoa wale watu pale? Ni biashara ya alikuwa anasema isichangane na biashara ni
Hiyo biashara alikataa. Si hata nyinyi mna wewe Pastor Kanyari kanisa yake si ameweka meza na viti, anauza upako, anatoa watu, zote zilikataliwa.
itategemea ni zilikataliwa, lakini anakataa business.
Kwa hivyo ukiona, ngoja ngoja, Yesu anajua nyumba ya Mungu haifai kuwa na kiti na meza, si ni kweli?
Hii business inafanya kiti na meza inafaa kuwa nayo, lakini kile kinafaa, sikiza, kile hakifai ni shughuli zingine, shughuli zingine isipokuwa kuabudu peke yake.
Aya, rudia. Kwa hivyo watu Bwana Eric,
Sasa alikuwa anafukuza watu sababu wanatumia, sikiza, wanatumia nyumba ya Mungu shughuli zingine isipokuwa kuabudu.
Bwana Eric, Yesu alitupa viti na meza ama alitupa shughuli zao?
Alizitupa sababu zimechafuliwa na ile business ilikuwa inafanyika pale.
Alitupa viti na meza ama alitupa biashara yao?
Aliwafukuza na akatupa zote sababu zimechafuliwa
Alitupa akazitoa wapi?
kwenye hiyo nyumba ya Yesu ya Mungu.
Alipotoa viti na meza, ile nyumba ilibaki kama hall, si ni kweli? Ushawahi kuingia msikitini?
Sasa unaona,
Nakuuliza tu swali.
nimeshawahi, sijawahi ingia, lakini nimeona, nimechungulia nikiwa hapo,
Ushawahi kuona viti na meza?
sijaona.
Unajua kwa nini?
Kwa nini
Yesu alitupa nje.
alitupa nje? Kwa nini alitupa nje?
Kwa sababu haya, kwa nini?
Alitupa
Mpe asome.
sababu alikuwa anataka.
Malizia. Wacha andiko iko, wacha maneno yako ya kichwa. Kuna andiko.
Unaona nini
Andiko inatueleza sababu. Wacha kichwa yako.
Inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi
Safi. Bali nyinyi
mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi.
ya mnapenda nyang'anyi sana.
sasa? Unaona sasa, sikiza. Unaona hizi viti zilirushwa sababu
Iblisi ukitafsiri unaharibu. Vitu zingine hazifai kutafsiriwa.
hizi viti zilitupwa sababu Yesu aliona ilikuwa inafanywa business, si ndio?
Aha.
Biashara ilikuwa inafanyika pale.
Aha.
Sasa akaona hakuna haja ya kutumia hizi viti ambazo zilitumika kunyang'anya watu nini pesa.
Hebu nionyeshe Yesu alinunua viti zingine akarudisha kama zile zilikuwa mbaya.
Hakununua, aliacha tu, aliacha hiyo ikiwa hivyo.
Si Yesu alikuwa fundi wa mbao? Alikuwa seremala. Ashawahi kutengeneza hata meza moja akapeleka kanisani? Hakuna. Makosa mnafanya nyinyi, mnatengeneza mnapeleka kanisani. Yesu alikataa. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anakataa kanisa? 2:11 Ufunuo. Yesu alikuwa anakataa kanisa kwa sababu fulani. Anajua pale hapafai. Wewe hutakiwi kwenda kanisani. Binadamu mwenye kumcha Mungu na kumwabudu Mungu hufai kwenda kanisani. Unafaa kwenda sehemu moja. Twende vitu. Aya, ngoja, ngoja, ngoja.
2:11 Ufunuo wa Yohana.
Kuna Morino hapo nyuma. Morino, kaa chini. Coach, unamcoach kwa nje. Coach, kaa hapo hivyo, mcoach ukiwa umekaa hapo. Unaona Morino kwa mbali. Kaa hapo rafiki yangu. Wewe usiwe na wasiwasi. Usimkochie nje, ingia kwa uwanja, tunakupatia viatu ucheze mpira.
Ufunuo wa Yohana 2:11 anasema, yeye aliye na sikio, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Safiri.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndiyo. Safi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Aliye wenye napajua. Hapo hapo kanisani. Mpe. Kumbe tunaambiwa katika kanisa kuna kiti cha enzi cha nani?
Ya shetani.
Kiti ya Ruto iko wapi?
State House.
Iko Nairobi.
State House, si ndio? Kiti ya Joe Biden iko White House America, si ni kweli? Na kiti ya Ibilisi?
Iko kanisa.
Umeona eh? Ndio maana usiende kanisani. Huko ni marufuku. Hufai kwenda. Wewe si unataka kumcha Mungu? Ukitaka kuwa mcha Mungu unafaa kwenda hapa 17:17 Matendo ya Mitume. Kama unataka kuwa mcha Mungu unatakiwa kwenda hapa. Sikiliza, twende vitu.
17:17 Matendo ni ya Mitume inasema mwalimu.
Ehe.
Basi
Basi
katika sinagogi akahojiana na Wayahudi Na waliomcha Mungu.
katika sinagogi na nani? Mpe. Kumbe waliomcha Mungu wanapatikana katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo ukiona mcha Mungu ambaye anamuogopa Mungu anapatikana wapi? Yesu alikuwa mcha Mungu. Kwa hivyo alikuwa wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Wewe ni mcha Mungu? Unapenda. Umekuwa moto. Haya, mpe, mpe, mpe.
Bwana, bwana, wacha kuchanganya huyu jamaa bwana.
Habari yako kwanza. Habari yako.
Mzuri bwana. Mbona unachanganya huyu jamaa?
Unaitwa nani? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Jeremiah kawaida. Unanijua wewe, unanijua.
Jeremiah. Asante bwana Jeremiah.
Kwa nini unachanganya huyo ndugu?
Mimi sijamchanganya, nimesoma Biblia, labda Biblia ndio imemchanganya.
Unamwambia sikia, soma Mathayo 10:17.
Makosa yangu ni gani? Haya twende.
10:17. Unajaribu na tena nataka utujibu.
Bwana Jeremiah. Na babaki na mic kwanza. Bwana Jeremiah. Mimi nimesoma andiko kwa Biblia, si ni kweli? Ni mimi nimeandika Biblia.
Uja si wewe, sio wewe.
Ngoja nijibu tu. Asante. Makosa yangu ni kusoma ama ni kuandika?
Makosa yako ni kutafsiri vibaya.
Mimi sijatafsiri, hata sijatafsiri, imesema alihojiana na waliomcha Mungu katika sinagogi. Nikamuuliza waliomcha Mungu wanapatikana wapi sinagogi? Hata sijatafsiri, nimerudia tu vile ilikuwa.
Haya, wacha tusikie kwa hiyo sinagogi. Hiyo sinagogi hiyo hiyo nasema, wacha tuipate hiyo Mathayo 10:17.
Haya, twende sasa. Watu kama wewe pia tunajua tunaenda kwa gia gani.
10:17 Mathayo inasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Ndio. Safi. Safi. Mpe.
Kwa hivyo tunaambiwa tujihadhari katika
Na masinagogi na wanadamu.
Umekimbia sana.
Na wanadamu
Na katika masinagogi watafanya nini?
Watawapiga.
Na wewe ulikuwa unasema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Katika sinagogi.
Kwa hivyo katika sinagogi ni nini inakaa? Tunaambiwa katika sinagogi tutapigwa. Tena katika ile sinagogi unasema Yesu ndio alikuwa anaenda.
Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Unajua kwa nini mtapigwa?
Kwa nini?
Unajua kwa nini? Aya, mpe nikuonyeshe kwa nini.
Ndugu yangu.
Nakuonyesha kwa nini mtapigwa. Nakuonyesha kwa nini mtapigwa. 4:18 kitabu cha Luka. Mimi nakuonyesha tu, wala sina shida na wewe.
4:18 Luka.
Hata Yesu alisema katika sinagogi mtapigwa. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Hujui. Nataka nikuonyeshe kwa nini Yesu alisema hivyo na kwa sinagogi gani alipigwa akafukuzwa. Iko Angalia, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu walitengeneza msikiti inaitwa Masjidun Dhiraran wa Kufran.
4:18.
Mungu akamwambia hiyo msikiti wametengeneza ni misikiti ya binadamu ya kinafiki, la taqum fihi abadan, usiwahi kukanyanga kwa hiyo msikiti kwa sababu wana mpango ya kukupiga. Hata mtume alifanyiwa hivyo. Kuna watu wanafiki wanajenga msikiti kwa ajili ya kutaka kumuua mtume na kwa ajili ya kutaka kumuua Yesu. Mungu anajua, hata mtume wetu alijua kwenye Qur'ani, tunajua hiyo msikiti ipo, lakini hii msikiti iko hapa, hakuna hata siku moja ushawahi kuona mtu amepigwa. Hata unafiki, niambie hata siku moja. Lakini juzi Holy Family Basilicas walipigana mpaka wakakatana mikono Hauwezi kuongea.
ndani ya kanisa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tuwe ni binadamu mliotengeneza hiyo kwa ajili ya unafiki. Asoma.
4
Jeremiah, umepatana na mtu mjinga. Mimi ni mjinga. Atende.
4 ngapi mwalimu?
18.
4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Safi.
Kwa maana 21 niko hapa mwalimu.
Soma 21 fasta fasta kwa sababu
Inasema ama tuanze 20.
Inasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote
Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Na watu wote ambao walikuwa katika hiyo sinagogi ya kinafiki walikuwemo katika sinagogi, wakamkazia macho.
walikuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Ndiyo. Leo Ehe.
Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno haya ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu?
Ehe. Safi. Ndiyo. Huyu Safi.
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, iponye nafsi yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Ehe. Endelea.
Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Ayampe. Hiyo ndio ilikuwa point. Sababu ya kumpiga kwa ile kanisa ni kwamba nabii hakubaliwi na watu wake.
Kwa hivyo ni sinagogi, sio kanisa, sinagogi.
Angalia, angalia,
Alikuwa katika kanisa, sinagogi.
sio kanisa hata haikuwepo wakati wa Yesu, ni sinagogi tu ilikuwepo.
Sasa sikia, twende polepole.
Ndio kabisa, ambaye ni msikiti.
Alikuwa kwenye sinagogi, ameingia, amesoma kitabu kuhusu Yesaya Yesaya.
Kabisa.
Wakati amesoma katika hiyo sinagogi, wamemkazia macho, wakasema huyu ni yule mtoto wa Yusufu, sawa sawa.
Kabisa. Kweli.
Tena wakasema haifai, wakamchukulia marungu. Hapa ndio unaona, na hii maandiko inatimiza ile maandiko ilikuwa inasema, jihadharini na wanadamu katika masinagogi wao watawapiga.
Ehe.
Kwa hivyo hiyo maandiko imetimia.
Thank you very much. Hiyo ni ukweli kabisa.
Tuendelee.
Angalia, baada ya sasa Yesu amefukuzwa katika ile sinagogi, alienda wapi?
Alitolewa.
Soma hiyo hiyo sasa, hiyo 4 4 hapo 22 enda 44 hapo hapo, usiende mbali. Hiyo hiyo 4.
Hakuna shida, hakuna shida.
Baada ya kufukuzwa kwa hiyo msikiti ya wanafiki, Yesu alienda wapi? Sikiliza. Alienda kanisani Holy Family Basilicas 44.
Gapi mwalimu? 44 hapo hapo. Basi
Basi
alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Haya, mpe. Alifukuzwa katika sinagogi ngapi?
Alifukuzwa katika hiyo sinagogi yenye aliingia hiyo siku.
Asante.
Sasa
Baada ya hapo, ukimaliza aya inasema alifundisha katika
alizunguka, sikatai masinagogi ni mingi, sikatai.
ma ni moja ama ni mingi? Kwa hivyo ukifukuzwa moja unaenda kwa zile zingine zo.
Mimi sikatai, mimi sina hiyo, sikatai.
Basi
Lakini unaambiwa katika masinagogi utafanywa nini?
Utapigwa.
Na kwa hivyo unafaa ujue hakuna siku Yesu alikatazwa kuingia. Hata leo hii akishuka ataingia kwa msikiti, ataingia kwa makanisa.
Kwa hiyo hawezi enda kanisani. Waislamu takbir!
Sikia, nataka nikukumbushe kitu.
Wewe Yesu hatawahi kukanyaga kanisani, hajui kanisa.
Sikia, sikia ndugu yangu, sikia nikuelezee. Akishuka leo, sisi tunamngoja Wakristo, sisi Wakristo tunamngoja.
Wewe unamngoja Yesu? Unamngoja kwa nini?
Utaki hujui? Hujui?
Unamngoja kwa nini?
Nisomee kitabu cha Thesalonike hapa, wacha nisomewe.
Aya, soma.
Soma Wathesalonike 1 anza ile 16 pale juu, ndio ujue huyo ni Mungu.
Aya, soma 4:16. Anza 3. Anza 3 itakuwa mzuri zaidi.
Wakati tunasema ni Mungu, azuiliwi na Mungu.
Wewe.
Mungu hana title deed. Wacha nikwambie ndugu yangu, hata ukitaka turuke tutaruka.
Wewe, ngoja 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 ngoja. Umesema Yesu ni Mungu.
Sikia, ukitaka turuke, wewe wacha tujibu.
Haturuki, tunaenda tu. Ngoja ngoja, Jeremiah, Jeremiah kidogo. Unasema Yesu ni Mungu na alifukuzwa katika sinagogi.
Utajua. Niulize namna gani?
Mungu anafukuzwa?
Nikuambie, niulize.
Ah, wewe.
Sikia, sikia, sikia.
Wewe. Wewe. Mungu anafukuzwa?
Unajua, sikia, unabao niulize na yale maneno nimeyasikia mzuri. Hiyo ndio ile maswali yenu ya hapa ya kila siku. Ni Mungu namna gani?
Ah, sio kila siku.
Ni nini?
Ah, nakuuliza tu.
Mimi ukitaka niulize nikujibu, lakini kwanza saa hii tumalizane na hii.
Soma Tesalonike.
Umeniuliza tunangoja Yesu. Nisomee hiyo kitabu cha hiyo 1:4 anza 16.
Yaani ukisikia Wakristo ndio wanamngoja Yesu, maajabu.
Sasa
Hii ni maajabu.
nyinyi mnangoja Yesu.
Tesalonike 4 ngapi?
1:14. 1:4 anza 1:4.
Niko hapo 16.
4:16. Aya, soma.
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Ndio. Aya, mpe.
Umesikia aje kwanza hiyo maandiko?
Yaani mimi nilivyoelewa.
Umeelewa aje? Tuelezee. Nimekupa muda tuelezee.
Yesu akishuka pamoja na malaika, waliokufa katika Kristo kwanza watafufuliwa, ambao wale ambao wako hai watamea mabawa kama ndege, wataruka pamoja na Yesu. Si ndivyo?
Bwana unajaribu kuelewa ndugu yangu. Bwana unajaribu haya. Katika hiyo una hakika sasa umepata, umejua ya kwamba mimi ninangoja mtu.
Hebu ngoja. Hebu peana maiki.
Eh?
Peana maiki kwanza.
Unajua ulikuwa umeniuliza Umejua ngoja.
Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah.
Haya, piga
Mimi nashangaa kitu kimoja Jeremiah. Nyinyi mko na idea za fantasy sana. Hii inakaa ni kama movie ya Spider-Man. Eti Yesu amekuja, nyinyi mnamea mabawa eti tunaenda kumlaki Bwana Yesu. Tunaenda peponi. Nyinyi kina nani mwende mumlaki Yesu?
Sandbag.
Eh?
Sandbag.
Wewe ungetuambia kitu kimoja. Sawa eh? Ungetuambia kitu ambayo iko wazi. Ya kwamba sisi tunasoma tu hata hatuelewi andiko iko aje. Ungetuambia tungekusaidia. Kwa sababu angalia Jeremiah, unajichanganya. Wewe hapo unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli? Unaamini Yesu alikufa msalabani, si ni kweli? Unaamini si Yesu ni Mungu, si ni kweli? Na unaamini kuna Mungu Baba, si ni kweli? Na unaamini Mungu ni mmoja, si ni kweli? Na unaamini kuna Mungu Mwana. Na Mungu bado ni mmoja.
Lakini wewe unataka ufahamishwe ndio ujue. Hiyo maneno huwezi jua.
Hebu nifahamishe Mungu Baba anaitwa nani? Jina yake. Hebu nifahamishe.
Wacha nikwambie.
Jina tu niambie.
Nataka nikupeleke.
Jina tu
Mungu Baba, huyo ni Mungu.
Jina yake?
Huyo ni Mungu mwenyewe.
Jina yake.
Huyo ni Mungu mwenyewe.
Oh, aya, Ngoja.
Ana majina mengi. Ana majina.
Mungu Mwana jina yake?
Sikia, huyu ndio Yesu Kristo.
Oh.
Yes.
Kati ya Mungu Mwana na Mungu Baba nani ako na cheo kubwa?
Cheo kubwa tuiweke kwa Mungu Baba.
Oh, kwa hivyo Yesu ni Mungu mdogo.
Sasa si ni Mungu Mwana, bwana unasema mzuri.
Kwa hivyo ni Mungu mdogo.
Unajua hapa kuna maneno yenye ujumbe.
Ngoja.
Sijasema ni Mungu mdogo kwa Biblia utanionyesha Mungu mdogo.
Aya, ni Mungu Mwana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo aliye na nguvu zaidi ni Mungu Baba.
Yes.
Huyu ana nguvu zaidi kuliko huyu, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo hawa ni wangapi?
Ehe, wawili.
Na Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Ah.
Ndio maana sikia. Haya, Waislamu
Haya, ngoja nimalize. Ya mwisho. Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
Sikia.
Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
Utanionyesha Mungu Roho Mtakatifu.
Yupo ama hakuna?
Nimekwambia hiyo neno unasemea Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo
Utanionyesha.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu Baba na Mungu Mwana peke yake.
Na Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo
Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio Mungu.
Nipe wakati nielewe.